Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mimi nilikuwa naumwa. Nimepata shida sana.
Ndio.
Mimi kuanzia 2019 sionage siku zangu.
Ndio.
Mimi tumbo lilikuwa linaniuma. Nakula mara moja kwa siku. Kama ni kila asubuhi, mchana sili ili nile usiku. Na kama nikila usiku basi kesho hiyo nalala hivyo hivyo, naamka hivyo hivyo mpaka tena mchana nakuja kula. Kwa hiyo mimi kula kwangu kwa siku mara moja tu. Njaa naisikia mdomoni lakini kwa kuweka tumboni ni shida. Naenda hospitali, wanaenda kupima mirija yangu ya uzazi. Waniambia mbona mirija iko sawa. Tatizo hamna. Narudi tu nyumbani. Mume wangu alikuwa anapenda sana kwenda kwa waganga. Tunaenda, nikienda wananiambia wewe, oh, kuna watu walichukua sijui damu zako. Kwa hiyo unatoka ulete kuku sijui nini. Tunaenda anafanya hivyo lakini hapana. Hazionekani. Naenda hospitali tumbo likiuma sana, siku hiyo nimelala sijalala, naenda hospitali. Nikienda unapimwa tu ultrasound hii nimepimwa mpaka nikasema sasa inatosha. Nikiacha mume wangu ananiambia twende tena huko kwa waganga, mnaenda tena. Au anakuambia nimesikia kuna mtu, twende, naenda. Ukienda nakwambia hamna, yani wewe kwanza uzazi wako umeisha. Wewe wamekutabiria wanadamu kwamba utazaa watoto wawili tu. Na kweli na watoto wawili. Wanakwambia mwingine hutopata tena, na kama ukija kupata basi ni kwa shida. Nikasema sawa. Mnapewa dawa, tunatumia hela nyingi sana. Mimi mwenyewe nilikuwa nikipata hela yangu mwenyewe naenda hospitali mara huku mara huku. Wazazi wangu nyumbani muda mwingine wanakwambia njoo huku tukuhangaikie na wewe. Naenda lakini bado. Ikafika kipindi nikasema mimi yanatosha, sitaki tena. Kuna mdada mmoja alikuwa anaitwa Mama Epi, alikuwa anasali hapa lakini leo naona sijamuona, sijui ajaja. Akaniambia twende kanisani kwetu. Nimeanza kuja kanisani hapa mwaka jana mimi, mwezi wa 6. Basi nikaa nakuja tu nasali, nakuja nasali naondoka. Mume wangu akamwambia nenda hospitali, naambia mimi siendi, wakati wa Mungu hujafika.
Ndio.
Mateso ninayopitia najua wakati wa Mungu hujafika.
Amen.
Kuna jirani zangu hivi ukiongea nao nakwambia ah, twende kuna mtu sijui na neno alipona, naambia mimi wakati wa Mungu hujafika.
Amen.
Sasa hivi inatosha tena.
Amen.
Baba, Jumapili nakumbuka uliwaambia tuchove mafuta kwenye kidole gumba cha kulia.
Ndio.
Nikachovya kwa imani, nikasema Mungu nisaidie. Tangia nimeanza kusali tangia mwaka jana, lakini sijawahi kuambiwa nichovye mafuta. Leo najua ni muujiza wangu mimi.
Amen.
Nikachovya kwa imani. Ukatuombea na maji siku ilikuwa kubariki maji.
Ndio.
Nikarudi nyumbani. Nikasema Mungu, yale mafuta sio bure. Nikamwambia mume wangu leo mimi nimechovya mafuta kanisani.
Ndio.
Naamini yale mafuta yalikuwa ni muujiza wangu mimi. Basi siku ya Jumatatu nikashinda. Siku ya Jumanne nikaa nasikia tumbo linaniuma. Nikalala, tumbo linaniuma. Siku ya Jumatano tumbo linaniuma, mimi nimelala tu nimelia tumbo, nachukua yale maji na kunywa, naambia Mungu nisaidie.
Ndio.
Usiku ule uweze amini niliona damu zangu.
Uliona?
Nikasema Mungu asante.
Miaka mingapi ulikuwa hujaona siku zako?
Kuanzia mwaka 2019.
2019.
Mwezi wa 7 ndio zilivyokata, sijaona tena.
Mwezi wa 7 amekuja kuziona juzi.
Zimetoka mpaka nimelala asubuhi shuka lote limechafuka. Nikasema Mungu bado mpaka godoro lilowe.
Ayaya.
Nikasema
Chapia Yesu makofi ya shangwe. Haleluya mtu wa Mungu, haleluya. Baada ya kumaliza fedha, ganga amechukua fedha nyingi anasema. Wazazi wake wametoa fedha na yeye mwenyewe kwa akipata fedha anatoa. Ehe, nini kikatokea sasa?
Zikaendelea kutoka sana. Siku ya Jumatano ile, Alhamisi usiku, Ijumaa, Jumamosi mpaka leo hii ninavyoongea ninaumwa.
Ndio.
Nikasema lakini kwenye ibada leo naenda.
Ndio.
Kwa jina la Yesu naenda. Naamini mimi nimepona, nimeshinda katika hili.
Asante Yesu. Nami natamka kama Bwana anavyoniambia, mwakani majira kama haya utakumbatia mtoto wa kike. Katika jina la Yesu pokea mtoto wa kike, maana Bwana amekuona, Bwana ameliona tumbo lako, mateso hatarudi tena katika jina la Yesu. Amen. Na mume wako atakuja hapa kwa ajili ya shuhuda. Nenda. Imani unajumuisha matendo sasa. Ukishamaliza hizo siku tayari utaenda na hiyo siku itaisha leo jioni, itakata ama kesho asubuhi. Alafu unaingia kwenye matendo ya imani sasa na mume wako. Ayaya.